Mashine ya kupumua iliyotengenezwa na Chuo Kikuu cha Kenyatta inatarajiwa kuanza kutumika hatua mbili zaidi zinazosalia zikiidhinishwa na wadau. Kipumuzi hicho kilichotengenezwa na wanafunzi wa uhandisi na utabibu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta ni sehemu ya juhudi za ubunifu wa Wakenya katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Maelezo zaidi ni kwenye mseto wa habari zetu za biashara.
Ili kutengeneza mashine itakayoafikia viwango vya kimataifa, wanahitaji mwongozo wa wadau wakuu katika nyanja ya matibabu. Ilichukua awamu tatu ili kufikia hatua ya mwisho ambayo sasa imeidhinishwa na halmashauri ya ubora wa bidhaa hapa nchini. Kipumuzi hicho kwa sasa hakijaanza kutumika na hospitali, kwani bado kuna hatua mbili ambazo hazijaidhinishwa.
Tunangojea barua kutoka kwa Pharmacy and Poisons Board. Ndio kutoka hapo kifaa chetu kiende hospitali na kitasaidia watu wengi.
Wakati huo huo, ukosefu wa uhamasisho kuhusu ubora wa nyama na utumiaji salama wa bidhaa za nyama umesababisha matumizi ya nyama isiyo salama, huku wanunuzi wakigharamika zaidi kutokana na hasara katika shughuli za kuongeza thamani. Ili kutatua hali hiyo, muungano wa wafanyabiashara za rejareja hapa nchini na baraza la wauzaji nyama na mifugo ng'ambo zimeshirikiana ili kuhimiza ushughulikiaji na matumizi salama ya nyama hapa nchini.
Let's look at when was it slaughtered, how was it grown, where was it sourced. Color does not always indicate good meat. So the fact that it's nice, bright and red does not give you the guarantee.
Na mchipuko wa ugonjwa wa COVID-19 umesisitiza umuhimu wa kutunza mfumo wa kupumua. Ni kutokana na hilo ambapo kampuni ya vifaa vya kielektroniki ya LG imezindua kifaa cha kuosha kinachonuiwa kuua dutu zinazosababisha mzio kwenye nguo. Meneja mmoja wa kampuni hiyo, William Kamore, alisema mvuke ulio kwenye mashine hiyo huondoa uchafu unaoweza kusababisha mzio au kudhuru mfumo wa kupumua.
Your clothes, when you go out, they might get a lot of dust, smoke, even smoke, dust, even let's say tear gas. And what it does is that, if all these things are on your clothes, it will affect your respiratory system.
Alisema kumekuwa na ongezeko katika mahitaji ya vifaa vya kielektroniki vya usafi kufuatia kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19.